Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupitie maandiko machache. Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo ulipookoka, ulipompa Yesu maisha yako, alikupa hapo hapo uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Mbinguni unavyosomeka, katika ulimwengu wa roho unavyosomeka, wewe ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kwa umeshapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa kimsingi umefanyika mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu kwa sababu ya uamuzi wako wa kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapookoka tunaitwa sasa wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Hamna kitu unakifanya zaidi ya kumwamini Yesu ili uwe mwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ndivyo tulivyo. Anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Yaani unapompa Yesu maisha yako tayari umefanyika mwana. Anasema wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kwa kadiri Yesu sasa anavyofunuliwa katika maisha yako, ndivyo uwana wako unavyozidi kuwa dhahiri na halisi. Hebu angalia waraka wa kwanza Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 17. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Yaani kama yeye Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Yesu kwani yukoje? Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa kama yeye alivyo mwana wa Mungu, na sisi tuliomwamini ni wana wa Mungu wa kiwango kile kile ambacho Yesu ni mwana wa Mungu. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na mstari ule wa 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Na ukitaka kujua kwamba alikujua tangu asili, ukitaka kujua alikuchagua tangu asili, wewe kwamba umeokoka. Unajua kuokoka sio uamuzi ambao mtu anaweza kaufanya peke yake. Yesu alisema mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa Baba amemvuta. Kwa hiyo wewe umeokoka leo kwa sababu Baba alikuvuta uweze kufanya huo uamuzi. Anasema ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo Yesu ni kaka yetu, pamoja na kwamba ni Bwana wetu, ni mfalme wetu, ni mwokozi wetu, ni Mungu wetu, lakini vile vile ni kaka yetu, mzaliwa wa kwanza katika hii familia. Kwa hiyo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wewe na mimi ni ndugu zake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi sasa mstari wa 15. Sura hiyo hiyo ya 8 mstari wa 15. Sura ya 8 Warumi mstari wa 15. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Sasa Kiingereza hilo neno kufanywa wana ni adoption, spirit ya adoption.
Na adoption, ile neno la Kiingereza adoption, ni tuseme kwa mfano nimekutana na mtoto huko mtaani, hana wazazi, anaishi mtaani. Nikatamani yule mtoto awe kwenye familia ya kwangu. Na nikatamani yule mtoto awe na haki zote za kisheria kama alizonazo Helen, alizonazo Nicole, alizonazo Joan. Kuna taratibu za kisheria za kufuata ili yule mtoto ambaye sijamzaa anaweza akafanyika wangu kisheria. Sasa unapookoka kuna taratibu za kisheria zilikamilishwa katika ulimwengu wa roho za kukufanya wewe uwe mwana wa kuzaliwa wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anaitwa, anasema mwana pekee, Kiswahili anasema atokae kwa Mungu, Kiingereza anasema aliyezaliwa na Mungu. Mwana pekee aliyezaliwa na Mungu. Kwa hiyo aliyezaliwa na Mungu pekee ni Yesu. Ila sisi tunafanywa wana. Sasa hii kufanywa wana ya neno la Mungu ina nguvu kuliko hii ya kisheria, kwa sababu ukimchukua mtoto ambaye kisheria amefanywa mtoto wa familia fulani, ukipima vinasaba vyake na vinasaba vya wazazi wake kisheria ni tofauti. Lakini ukiangalia hapa ametuwekea roho wa kufanywa wana ili kiroho vinasaba vyetu na vinasaba vyake vifanane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi ya roho vinasaba vyetu na vinasaba vyake yeye vinafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumepokea roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama huwa watoto wanafundishwa kumwita mama mama na wanafundishwa kumwita baba baba, au ni kitu ambacho huwa kinatokea tu. Lakini moja ya vitu ambavyo utavigundua unapokuwa umeokoka, labda kama umevurugwa, utakuta wakati unapoenda mbele za Mungu kuomba, husemi tena Mwenyezi Mungu, unaanza kusema Baba Mungu. Ukishaanza kuona we maombi yako Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, huyu roho wa kufanywa mwana ndani yako hujaanza kumsikiliza. Sasa huyu roho wa kufanywa mwana au ya kufanywa wana akiingia ndani yetu, tutaachaga ile Mungu uliyeinuka, uliyetukuka, ukae umezungua, utaanza kuja kwa Mungu na kumwita Baba, na utaisikia iko natural kweli kumwita Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sijui wewe, lakini ninapoenda kwa Mungu alafu nikimwambia Mungu, naona sijui imekaaje, lakini nikimwambia Baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wa Afrika wengi hatuna experience nzuri sana na baba. Kwa sababu wewe ukisikia baba mtandika viboko. Ukisikia baba yule anayenguruma nyumbani ukizingua. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri ile picha ya baba ndio inatufanya tunatubu hata dhambi ambazo hatuzikumbuki. Kwa sababu baba alikuwa anatuchapa tukikosea. Huyu Mungu naye atanichapa. Kwa hiyo Mungu naomba unisamehe. Unajua siku hii nzima nimepita sehemu nyingi. Kule Kariakoo nimepita wanatukana, Mungu nitakase na unajisi wa yale maneno. Unajisi gani wa maneno ambao umekuchafua? Kwani wewe ndio umetukana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini point yangu ni kwamba huyu roho wa Mungu wa kufanywa wana anapoingia ndani yako anakufanya umwite Mungu Baba so naturally. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukitaka ada ya shule unaenda kwa nani? Kwa baba. Ukiwa na mahitaji unaenda kwa nani? Kwa baba. Kwa Mungu sasa unapoanza kumwita baba, unaanza kuona ni aliye rahisi kwenda kwake ninapokuwa na mahitaji. Kwa hiyo tunapokea roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia au twaita Abba, yaani baba. Kwa hiyo kila mmoja wetu amefanywa wana. Angalia namna sasa unapokuwa umefanywa mwana inavyoanza kubadilisha namna unavyozungumza na Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Na kwenye familia ya Mungu, sijui nitumie neno gani la Kiswahili, hakuna watoto wapendwa kuliko wengine. Sababu unajua kwenye familia ukishajua kwamba kuna mmoja kati yetu ambaye yeye anakubalika zaidi na baba kuliko mwingine, ukiona kitu unataka kwenda kumuomba baba, badala ya kwenda moja kwa moja unamwambia nenda basi kamwambie baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku katika kanisa hakuna ambaye yuko karibu na baba kuliko mwingine. Kwa usije kwa pastor sema basi pastor naomba uniombee. Wewe mwenyewe unaweza kaenda ukazungumza na baba kama ambavyo mimi naenda kuzungumza na baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumza kwenye sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema nanyi mkiwa katika kusali au mkiwa katika kuomba msipayuke payuke. Maombi hayasikilizwi kwa sababu unapayuka. Maombi yanasikilizwa kwa sababu unajua wewe ni nani na unamwomba nani. Wewe ni nani na unamwomba nani. Jamani, kwenye Luka 15 kuna yule ndugu anajulikana kama mwana mpotevu. Tunamkumbuka vizuri. Hivi umeona jinsi alivyoenda kuomba sehemu inamwangukia urithi kwa babake. Alienda kwa babake akasema nipe sehemu inaniangukia ya urithi. Baba yake hivi alimwambia, mtoto, kwa nini unaomba maombi ambayo hayana adabu hayo? Nikupe yako. Tulishirikiana katika kuitafuta. Humsikii baba akitoa majibu yale, kwa sababu ukishakuwa mwana una haki na vitu vyote vya baba. Bwana Yesu asifiwe. Alipoomba akapewa. Wakati yule alipoenda akatapanya zile mali, akarudi akaandaliwa sherehe, yule kaka yake akaja akasema, niko hapa siku zote, sijawahi kukukosea, hujawahi kunifanyia sherehe kama hii. Lakini amekuja huyu nduli ambaye ametapanya mali zake huko, unamfanyia sherehe. Babake akasema kwamba mwanangu, kila nilicho nacho ni chako. Kila nilicho nacho ni nini? Chako. Ndio baba na mwana. Kila alichonacho baba ni chako. Kila alichonacho baba ni chako. Uponyaji alionao baba ni wako kama una uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio alionayo baba ni yako kama unayahitaji. Lakini lazima ujue kwamba wewe ni baba, ni mwana. Na ukienda mbele za Mungu acha kusihi. Unajua tunasihi kwa lugha ya mdomo, tunasihi kwa lugha ya uso, na tunasihi kwa lugha ya mwili. Utashangaa mtu wakati anapozungumza kawaida anazungumza, lakini akija kwa Mungu kuna kitu anataka, anaanza kujiandaa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa adhabu, alafu unaunganisha mikono. Mungu nakusihi. Baba unamwomba hivyo. Alikuja mwana mpotevu akasema, baba. Ingekuwa ni watoto wa siku hizi angesema mdingi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba akasema, unasemaje mwanangu? Nipe sehemu inayoniangukia. Baba alimpa hakumpa? Alimpa. Sasa wewe unahitaji uponyaji. Unaenda kwanza unasema sijui na dhambi. Unaanza kutubu dhambi ili upate uponyaji. Sasa baba unamwombaje hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Huna kazi. Na Mungu ameshasema atabariki nini? Kazi za mikono yako. Na wewe unatamani kuziona baraka za Mungu katika maisha yako. Nenda kamuombe kazi kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji, unajua kuna maeneo nimekosa. Maeneo uliyokosa haihusiani na wewe kwenda kuomba. Yaani Mungu anaweza akajibu maombi yako yote ukijijua kwamba wewe ni mwana na bado mkabanana kivingine. Hivi ukikosea nyumbani, labda wale wa baba walikuwa wakorofi kweli kweli. Ukikosea tunaambia nenda kalale, hamna kula leo. Sasa kwa sababu umeelelewa katika mazingira hayo, umekosea leo, nikalale tu, hata nikimwomba Mungu hata nipatia. Hapana. Anasema tu msipayuke payuke. Unapoomba usitumie maneno mengi, unapoomba usitumie sauti kubwa, unapoomba usibembeleze, unapoomba usisii. Lakini vile vile unapomwambia baba nipe, usimwombe kijeuri. Mwambie jirani yako usiombe kijeuri. Nipe kwa sababu najua inakustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa usitumie maneno mengi unapoomba. Wewe kuna kitu unataka, alafu unazunguka, unapita huku, unasifu. Umekuja kwenye ibada ya kusifu, umekuja kuomba. Unaanza kupita hivi, unasifu, ninakuinua Bwana, wewe ni wa ajabu, wewe umetukuka, wewe ni Alfa na Omega. Mungu anasema ngoja kwanza. Paul, umekuja kuomba, umekuja kwenye ibada ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kama tunamuhonga Mungu, tunamuhonga Mungu, tunamuhonga Mungu ili afanye. Sifa ina nafasi yake. Hebu sema sifa ina nafasi yake. Alafu unajua inapendeza, si inapendeza zaidi Paul ukienda kwa Mungu kumsifu, hamna kitu unataka kumbomu, unamsifu tu. Si ndio? Sasa Mungu, yani unajua kuna watu wengine wakianza tu kusifu, Mungu na Yesu anaanza kuambiana kaja. Huyu anakuja kubomu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huna kawaida ya kusifu. Sasa wewe Kuwa na sifa, yani wewe sifa. Alafu usisubiri mpaka na wakati. Wakati mwingine unapita Kariakoo ukimkumbuka tu Yesu. Unasema Yesu wewe ni mzuri. Yaani umeniokoa mimi. Ulinipenda ningali mwenye dhambi, ukatoa uhai wako kwa ajili yangu. Unastahili mwana kondoo wa Mungu. Wewe msifu Mungu wakati wote. Ikiwa saa ya kuomba ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua saa zingine unazembea katika mambo ya kiroho. Kama kuna kitu unataka kwa Mungu, unaanza kutokukosa ibada. Unaanza kuamka kila siku kuomba asubuhi. Huache kusoma neno. Mungu anasema ndende, huyu jamaa kuna kitu anakitafuta. Sio kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema basi msifanane na hao, maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Sio Mungu wenu anajua. Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjaomba. Sasa kama anajua ninachohitaji kabla sijaomba nisiombe? Hapana. Kama anajua ninachohitaji kabla sijaomba, ameshaandaa ninachohitaji kabla sijaomba, anasubiri tu nije niombe aweze kunipatia. Kuna siku moja nafikiri Jumapili kadhaa zilizopita, unajua saa zingine ukisoma Biblia ya Kiswahili unaweza usielewe Mungu anakujali kiasi gani. Anasema kwamba amehesabu nywele za kichwa chako. Kwenye Kiingereza hatumii neno kwa hesabu 1 2 3 4 5 6 7. Anazungumzia kunamba, ameweka namba kwenye nywele za kichwa chako, namba 1 2 mpaka ziko ngapi. Ina maana ukichana nywele ikikatika, anajua imekatika nywele namba 9, nywele namba 117, nywele namba 1002, nywele namba 9000, anajua zipi zimekatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anayekujali kwa kiwango hicho mpaka ukichana nywele. Na jamani, kuna watu tumechana nywele leo asubuhi. Zile nywele zote zilizokatika, Mungu anazijua ni ngapi na anajua ni ya ngapi ndo zimekatika. Mungu anayekujali kwa kiasi hicho, kwa nini unapoenda kumuomba unaenda kumuomba kiuoga uoga? Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu ngapi? Zote. Maana anafanya nini? Anajishughulisha mno na mambo nini? Yenu. Hivi unafahamu kwamba Mungu anajishughulisha mno na mambo yako? Sio mpaka ulaze kishingo hivi. Kwamba yani Mungu baba yako anajishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi ninyi salini hivi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, basi ninyi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwita Mungu Baba, ataanza kuwajibika kama baba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu wa wote wenye mwili, lakini ni baba yao waliookoka peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba yeye ni Mungu anayenyesha mvua juu ya wenye haki na wasio haki, anayeangaza jua juu ya wenye haki na wasio haki. Ila watoto wake kuna special treatment anayofanya kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefanywa wana, tumepokea roho ya kufanywa wana, na hiyo roho inatufanya tuite Abba, yani baba. Hebu angalia kwenye sura hii inayofuata ya 7. Nataka uone kitu kingine kuhusu tabia ya Mungu kama baba na haki zako kama mwana kwake. Sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Katikati ya juma hili wakati tunafanya huduma Muhimbili, nafikiri kuanzia Jumanne, nafikiri kuna namna nililalia vibaya shingo usiku kwa sababu ya kuchoka. Niliamka asubuhi upande huu mzima una shida. Nikiamka kitandani, yani nikiamka ni shida kweli, ni maumivu makali ambayo alikuwa anaingia mpaka kifuani. Nimekwenda naye kama siku tatu haya maumivu. Jaribu kila aina ya mazoezi, jaribu kila aina ya kuchua ili maumivu yatoke, hayatoki. Alafu nakumbuka siku ya Alhamisi wakati tulikuwa tuna mapumziko, semina hatukuwa nayo Alhamisi, tumemaliza Ijumaa. Wakati usiku naenda kulala, nikamwambia Mungu, wewe ni baba yangu, alafu wewe ni mponyaji, kwa sababu Biblia inamuita tabibu mkuu. Wewe ndio ulioumba huu mwili. Huko ndani mimi sijui umevurugwa kitu gani, lakini naenda kulala baba. Ninaomba nikiamka asubuhi hii shida ambayo iko kwenye shingo, kwenye bega, imeingia mpaka kwenye kifua, ambayo inanipa tabu hata kulalia ubavu huo, ninaomba baba yangu uiponye. Wewe ni mponyaji, huhitaji kutuma mtu mwingine kuniponya. Wewe mwenyewe unaweza kuniponya. Ninaomba uniponye. Alafu nikalala. Nilikuwa siwezi kulalia ubavu huu wa huku. Siwezi kulalia Kabisa kwa siku kama tatu hivi. Wakati nimeshtuka saa 8, mara nyingi nashtuka saa 8, naamka saa 8, nikajikuta nimelala kwenye ubavu huo ambao ulipata shida. Alafu nilipoamka nikatafuta shida ilipo, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Baba anakutana na mahitaji ya kwetu. Anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Ni Mungu ndo anasema hivyo. Yesu Kristo anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye afunguliwa. Anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Kwa hiyo hakuna mtu baba wa kawaida ambaye anaweza akaombwa na mwanaye mkate. Hapo akasema usinisumbue bwana, akampa paving block. Akampa yale mawe ya kuwekea pavement. Akamwambia chukua nenda kale hii. Hakuna baba ambaye anampa mwanaye jiwe anapomwomba mkate. Anasema akiomba samaki atampa nyoka. Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hiyo kama kuna jambo jema unalitamani maishani mwako, hunalo, hujaenda kumwomba Mungu kama baba. Kuna namna ya kwenda kuzungumza na baba. Unapoenda kuzungumza na baba, lazima ujue position yako kama mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo sura ya kwanza. Tunaangalia tu vitu vinavyohusiana na baba na mwanaye. Yakobo sura ya kwanza ili tuone maana hasa au significance ya kufanywa wana wa Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Nilikuwa nasoma wiki, nilikuwa nasoma pale Sulemana alipoenda kutoa sadaka ya ng'ombe 1000 mbele za Mungu. Unajua katika maandiko ukisoma katika Torati, familia hata kama ni ya mfalme ilikuwa inatakiwa tu kutoa ng'ombe mmoja kama sadaka kwa Bwana. Lakini Sulemani akaamua kutoa ng'ombe 1000. Ng'ombe 1000 wakati ule wanaweka wakfu hekalu. Alijisikia kuguswa tu kutoa ng'ombe 1000. Alafu akatoa ng'ombe 1000 wala hakuambatanisha ile sadaka na maombi. Kwa sababu alikuwa anafanya kama ibada. Sio alikuwa anatumia kama njia ya kupata kitu toka kwa Mungu. Usiku alipolala Mungu akaja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani omba lolote unalotaka nikufanyie, nikufanyie. Sasa kwenye Agano la Kale kina Suleiman kuna vitu ilibidi wafanye ili wapate hiyo nafasi ya kumomba Mungu lolote ili wafanyiwe. Lakini mimi na wewe ndani ya Yesu, kwa sababu tu wana, tuna nafasi kwa jina la Yesu kumomba lolote kilicho ndani ya mapenzi yake, naye atafanya kwa ajili yetu. Sasa anasema hapa kila kutoa kuliko kwema. Anasema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Yaani Mungu hawezi kukupa kitu alafu baadaye akasema haya basi nirudishie. Kama ambavyo sisi unaweza kumpa mtu shati akakutibua, unasema shati langu nirudishie, simu yangu nirudishie, ile soda niliyokupa nilipe. Mungu hayuko hivyo. Ye akifanya kwa ajili yako habadiliki wala hageuki geuki. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Sasa Mungu ni Baba atoae kila kipawa kilicho chema na kilicho kamili. Alafu huyo Baba atoae kila kipawa kilicho chema na kilicho kamili kwa mapenzi yake mwenyewe alikuzaa na akanizaa mara ya pili. Una baba wa namna hiyo, kwa nini asikusaidie katika mambo mbalimbali ulionayo katika maisha? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12. Tumefanywa wana, tunatamani kuelewa huku kufanywa wana kuna uzito gani katika maisha yetu Tuliookoka. Anasema mkimshukuru Baba, sio mkimshukuru Mungu. Ingaje huyo Baba ni Mungu, lakini anataka unapomshukuru, mshukuru kama Baba. Unapozoea kumwita Mungu Baba, Baba badala ya kumwita Mungu, inabadilisha namna ambavyo unahusiana na huyu Mungu. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha alipotufanya wana, Biblia inasema alitustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo Mungu alipotufanya wana, kule kutufanya wana kulitustahilisha kupokea sehemu ya urithi kama wana katika nuru. Ukiangalia kwenye kitabu sasa cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16, Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na 17, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunajua ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu. Hebu sema pamoja nami, warithi wa Mungu. Sema warithi wa Mungu. Kwa hii kitu cha kurithi vitu vya vizazi vilivyopita havituhusu sisi ambao tumeokoka. Sisi ni warithi sawa, sio wa laana, sio wa roho zinazotoka vizazi vilivyopita. Sisi tu warithi wa Mungu. Anasema warithio pamoja na Kristo, ikimaanisha kila anachorithi Kristo na sisi tumerithi. Kila ambacho Kristo hawezi kurithi, hata mimi siwezi kurithi pia. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzito wa kufanywa wana ni ili tuweze kumwita Mungu Baba, na tunapomwita Mungu Baba, mahitaji yetu yote anayashughulikia kama Baba. Lakini vile vile uzito wa kuitwa wana, uzito wa kuitwa wana ni ili tuweze kupokea vile vile urithi. Tupokee urithi. Tunarithi pamoja na Kristo. Vitu vilivyo kwa Mungu vinakuja kwetu kwa haki yetu kama mwana. Sio kwamba kuna kitu inabidi ufanye ili upokee. Kwa sababu ni mwana, unapokea, unarithishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako tena kwa sababu ya neno ambalo tumelisikia Jumapili ya leo. Asante kwa kufungua ufahamu na uelewa wetu ili tuelewe yale ambayo yanaendelea kutokea katika maisha yetu tulipompa Yesu maisha yetu. E Bwana, natamani e Mungu, katika jina la Yesu watoto wako watembee katika uhalisia, katika uhalisia wa kile ambacho kimefanyika kwa ajili yao walipompa Yesu maisha yao. Watembee kwa ujasiri, watembee wakiwa na mamlaka kamili ya kuwa wana juu ya nguvu za giza na juu ya mazingira yao, na watembee wakijua kwamba wao ni wana na wewe ni baba yao, na utakutana na mahitaji yao sawa sawa na wingi wa utajiri ulionao katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wanaoumwa utawaponya, wenye mahitaji ya kazi utawapa kazi, ambao wana mahitaji katika maeneo mbalimbali, wana struggle katika biashara, wanatafuta mtaji, wamekwama katika swala la ada ya shule, wamekwama katika hili na lile, kama wana wanapokea toka kwako katika jina la Yesu aliye hai. Unasema katika neno lako, unafungua mkono wako wazi na kukijaza kila chenye pumzi matakwa yake. Ninaomba sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo, mahitaji mbalimbali ambayo yamewakilishwa mahali hapa ya kila kaka, kila dada, kila mama, kila baba, kila familia, kila biashara, kila kazi, kila huduma, mahitaji mbalimbali ambayo yako mahali hapa, e Bwana, mkono wako ukafunguke wazi, ukawajaze mahitaji walionao. Wewe ambao ulisema kwamba utawajaza sawa sawa na utajiri ulionao katika utukufu ndani ya Kristo Yesu, jaza haya mahitaji sawa sawa na utajiri ulionao katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. E Bwana, endelea kuwabariki watoto wako Mungu, wakaendelea kufahamu uhalisi wa kutembea katika baraka ya kuwa wana, katika baraka ya kufanya uamuzi wa kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wewe uliyesema kwamba utawainua juu ya mataifa yote, utawatofautisha, basi ile roho ya kuwatofautisha, ile roho ya kuwainua juu ya mataifa yote ikaendelea kuambatana nao, ikaendelea kuongoza maamuzi yao, ili Mungu hatimaye wakaona katika uhalisia kile ambacho kimeshafanyika halisi kwao kwa njia ya wao kuja kwa Yesu na kumpa Yesu maisha yao. Asante Yesu, asante Mfalme, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.